Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hongera kwa show kubwa sana leo. Mbona kuna vitu vingine vimebaki? Haukuwa umepanga kuwapa watu wa Mtwara, watu wa nyumbani vitu vyote au imekuwaje?
Mimi nilikuwa nataka kufanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa picha imekuwa tofauti na ambavyo mimi nimejipanga kwa sababu ya time pia.
Ndio.
Wasanii tuko wengi, umeelewa? So tumuombe Mwenyezi Mungu, nafasi zipo na The King of New School nakumbuka hapo nimeperform tu nyimbo mbili. So nitakuja nitaperform yote Mtwara kwa sababu ni nyumbani, ni sehemu ambayo nahitaji wa enjoy zaidi kipaji ambacho wamekikuza. Yes.
Unajisikiaje watu wanaimba na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa jukwaa la nyuma kabisa kwenye mziki wako?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu pia wenyewe wana Mtwara wanafurahi kwa sababu ni mtoto ambaye wao wenyewe wamemkuza. Yeah, na ukimzungumzia Ibraah sasa hivi sio Ibraah wa zamani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona umeimba nyimbo si za kikabila, eh? Tuseme za kikabila, eh?
Lakini nyumbani.
Sawa. Hizo nyimbo umezitungaje? Zipo kwenye album, ziko wapi?
Hizo ni nyimbo, ni culture ya Mtwara. Yaani popote utakaposimama ukaimba hiyo nyimbo lazima mtu aitike.
Eh?
Yes. Yes, yaani ukizungumzia Mtwara unazungumzia vitu kama hivyo.
Aha.
Yeah.
Sawa, nini ambacho unategemea kuwatengenezea wana Mtwara special kwa ajili ya Mtwara? Love ni kubwa sana kwa ndugu zako.
Mimi nadhani nitawaandalia tamasha lao kwa sababu mwaka haujaisha na huu mwaka una vitu vingi. Yeah, japokuwa tuna tour ya kuondoka kusafiri kwenda maeneo fulani, lakini nitajitahidi kabla ya kuondoka nije nifanye show yangu kama ya kwangu Ibraah kama Ibraah, then nitatimua.
Sawa, nimeona wakati unatoa album yako ya kwanza hii,
King of New School.
Yes, the king of new school, yes.
support ya brother Harmonize, watu wana blame sana kama umepita mitandaoni brother, watu wanalalamika support ya Harmonize imekuwa ndogo.
Yeah.
Wengine wanaenda mbali wanasema Harmonize kakamatwa na Kajala.
Mapenzi yamekuwa mengi kuliko support ya kazi.
Sasa mtu anapoongea hivyo inabidi atambue kabisa kwamba Harmonize ni msanii kama wasanii wengine. Of course ana haki ya kuipambania career yake, umeelewa? Ana haki ya kwenda popote kufanya chochote. Na kama sio, ndio maana umeona mpaka leo mimi nimekuja kwenye show, ina maana yeye ka confirm.
Yes.
Ukiona mimi natoa albamu unajua yeye ndo ka confirm.
Yes.
So labda uiangalie management ya Konde Music, lakini mimi pia naona tuko sawa kwa sababu kazi zangu zinaenda, niko sawa, tupo katika mpangilio ambao uko sawa sawa.
Sawa, wewe unahisi bado unahitaji support ya Harmonize kwenye kupush muziki wako, kupost kwenye mitandao ya kijamii, au tayari wewe ushafikia level ya
Of course kwa sababu he's my brother na ni mtu ambaye amenitoa mbali. Ukizungumzia Harmonize ni sawa unazungumzia kitovu cha Ibraah. Bila Harmonize usingemjua Ibraah. Yeah.
Okay. Sawa, challenge ya kufanya album ya kwanza kwa Ibraah, hii ndio ya kwanza kwenye maisha yako.
Yes. Yeah.
Iko wapi? Na nini ambacho uliona kigumu ukasema next album lazima nibadilishe 1 2 3?
Mimi nadhani kwenye albamu yangu hamna kitu kigumu kwa sababu nimeimba mziki wa kila, yani kila sehemu nimegusa. Nimeimbia jamii, nimeimba mapenzi. So nyimbo za kufurahi pia zipo. Niko sawa.
Sawa, mapokezi ya album hii unahisi unatakiwa kujiandaa muda gani utengeneze album nyingine?
Mimi albamu ziko nyingi, ziko ndani. Hata kesho akiniambia Konde Gang toa albamu, naachia albamu. Yeah.
Ibraah ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kuwa na muda mrefu sana Konde Gang, yani sasa hivi mpaka baadaye. Lakini naamini pia Ibraah akikua atatafuta njia yake kwa ajili ya kuondoka.
Yes.
Unaiona issue ya asilimia pia kukutana nayo Konde Gang kama ambavyo label zingine zimekuwa zikifanya?
Sasa hiyo inategemea na makubaliano yenu yakoje na mmeweka vipi, kwa sababu muziki ni biashara.
Ndio. Ndio.
Yeah, inategemea.
Okay.
Yeah.
Sawa, Ibraah.
What vipi kuhusiana na collab na Rayvanny? Imekuwa ni watu wameuliza sana. Sasa hivi hayuko WCB tena, ametoka na nini? Hebu weke sawa hii.
He's my brother na anafanya vizuri kwa upande wake.
Yeah. Okay. Ndio.
So kama itatokea, maana muziki ni biashara, kama itatokea kutakuwa na makubaliano, kwa sababu hata kama watu wengine ambao hawaulizii watu lazima ufanye collab kwa makubaliano.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Swala la maslahi ya wasanii kwenye lebo limeibuka sana wiki mbili hizi hapa.
Yeah. Yeah.
Inaonekana basi tulikuwa hatujui kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa jinsi mabrother wanavyolalamika kwa nyie wasanii ambao mmesainiwa kwenye baadhi kwenye lebo zenu huko.
Yeah. Yes.
Sawa, tuambie wewe ni kitu gani ambacho kitakuja kukufanya wewe, mimi bwana sasa hivi nataka nitoke kwenye Konde Gang nikaanzishe lebo yangu.
Ni kuishi tu nje ya mipaka ambayo tumewekeana, kwa sababu kila biashara ina mipaka bro. Yeah, kila biashara ina mipaka. Mimi nimesign nao Konde Gang watangaze biashara yangu, wa promote muziki wangu. Yes, nyimbo kali wazifanyie haki, kama nyimbo ya bei fulani basi iwe ya bei hiyo. Na ndo ambapo naishi. Lakini ikiwa tofauti nitawafuata, nitawaambia, kwa sababu ni wakubwa zangu, ni watu ambao wamenilea mpaka leo nilipofika hapa. Unamwona Ibraah anajiita king, of course, na mashabiki wanajua kabisa huyu ndo king.
Sawa.
Wakikosea nitawaelekeza, nitawaambia.
Sawa, mimi naomba kufahamu kitu moja. Ingawa sijui kama unaweza ukalijibu, lakini mkataba wako Konde Gang wa miaka mingapi?
Yeah.
Sasa hayo ni makubaliano yetu mimi na management.
Kuambia mashabiki tu kidogo.
Hamna, tuwezi kuambia mashabiki nyinyi mnataka kujua. Yeye ndo kataka. Mashabiki hawataki.
Ibraah, tumalizie na hili. Kwa nini ulisema Dayo hawezi kusurvive ambapo wewe umepita na kufananishwa na wewe sio kitu sahihi?
Kwa sababu kilichonikuta mimi sidhani kama kuna msanii mwingine kilishawahi kumkuta au kilishawahi kumtokea na akaendelea kusurvive. Mimi nimetoka kati na miezi 6 YouTube channel yangu ilipotea.
Nyimbo zikawa zinafutika.
Unajua maana ya kupotea YouTube channel Tanzania? Kwa sababu mziki wa Tanzania umeegemea sana kwenye YouTube. Hizo sehemu nyingine sidhani sana, lakini kwenye digital platform hiyo ndio ambayo ina nguvu, lakini ilipotea na bado nika survive. Yes, na maana mashabiki zangu wakaniita King na ni bless album yangu nikaita The King of New School. So shout out sana kwenu mashabiki zangu, mimi nawapenda sana.
Okay. Sawa.
Mfalme wa New Generation, tuambie umejifunza nini kwenye mahusiano ya Harmonize na Kajala bwana?
Of course.
Lazima kuna vitu umeigaiga.
Nilichojifunza ni kwamba ni watu wawili ambao wamepitia changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku amekuwa tu ni mapenzi, ni kwamba wao wanapendana. So mimi naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwanyoshea. Yes, wafanikiwe zaidi na zaidi.
Tumwache Ibraah akapumzike. Ibraah. Shushua. Asante sana kwa time yako bro.
What?
Asante sana kwa time yako, tukuache ukapumzike.
Sawa ndugu
Thank you so much.
Hamna noma.
yangu, enjoy show.
Poa poa.
Pamoja pamoja. Yes.
Mulika, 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 mulika. Mulika, twende kunchinda, kuniu, mulika, kunchinda. Kama unataka weka mikono miwili juu. Kunchinda, kuniu, kunchinda, kuniu, kunchinda, kuniu, kunchinda, seven doba shemaniga. Twende. Wow. Mulika. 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 Chinja vile unatozita kutosha. Mulika. Wanajua Konde Boy kaingia. Magavana masita tu, peni mbili zote mimi nitalipia. Kama madeni yako hayawezi kuisha, hizo za kununanuna na ya kupisha maisha. Weka sibagui, sibagui, hata mzeko simjui, sisi ni marafiki si maadui. Wote ni furaha, ni kuwa na marafiki, wote ni kulewa na marafiki.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.